Tunakuja hapa kukabidhi mifuko 100 ya simenti.
Vigelegele akina mama.
Mifuko hii tunakabidhi kwa ajili ya ujenzi wa hilo bweni kwenye hiyo shule yetu ya sekondari ya Nangano.
Asante.
Lakini mifuko hiyo wakati tunakabidhi, naomba niwaambie Mheshimiwa mbunge alinunua jumla mifuko 1200. Sasa hii mifuko 1200 imegawanywa kwenye maeneo mbalimbali. Yako maeneo wananchi ukiwaambia kuna maswali mengi wanajiuliza, kwa nini mheshimiwa mbunge amepeleka hapa? Mfano, amechukua mifuko 200 amepeleka kwenye jeshi la magereza. Sasa ukisemaga hivi wananchi wanauliza, yani huyu mheshimiwa anataka sisi tufungwe? Ndugu zangu, mbunge ameangalia sana kwamba magereza kwanza hakuna mwenyewe. Yaani sisi sote hapa ni wafungwa watarajiwa. Hakunaga mwenyewe kule. Unaweza likatokea tatizo kwa bahati mbaya ama njema, wewe umehusika ama ukuhusika, lakini ukaingizwa kwenye kesi, mwisho siku ukajikuta uko wapi? Magereza. Unaweza ukapokea mtu kamzani mwema, kumbe amefanya matukio, anakamatwa na wewe unaunganishwa, unafika wapi? Magereza. Kwa hiyo kule ampeleka mifuko 200 kwa ajili ya jeshi la magereza. Lakini ampeleka mifuko 100 kwenye ujenzi wa zahanati ya Ngorongopa. Tumpeleka pia mifuko 100 tunakwenda shule ya Likongwele kuchochorokana, wanaanzisha shule. Bahati mbaya shule ya Likongwele ina wanafunzi wengi sana. Tulianzisha shule mpya Luiza Mlelwa, lakini wanafunzi kule wamejaa, bado Likongwele inahitaji kuwa na shule nyingine. Kwa hiyo wenzetu wa kuchochorokana wanaanzisha shule yao. Wamefyatua matofali, lakini mbunge anakwenda kuwaunga kwa mifuko 100. Hiyo tunakwenda kuikabidhi kesho. Jana tumetoka kukabidhi mifuko 200 kwenye kijiji cha Tuungane pale. Kijiji ambacho hakina shule, katika vijiji ambavyo havina shule wilaya hii, kimoja kipo ndani ya kata ya Liwale B, niliko Mheshimiwa Mtesa, kwa mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa mwenyekiti wa halmashauri.
Sasa wakati fulani kumbe tukisemaga tufanye ili tuonekane tunasahau kwetu. Safari hii tukasema hapana bana. Hebu na hapa tuweke mifuko 200. Tumewakabidhi jana mifuko 200. Lakini kesho leo pamoja na kukabidhi hapa 100, tunakwenda kukabidhi 100 nyingine Kibutuka na 100 nyingine tunakwenda kukabidhi Kiangara. Na hii ni faida kubwa mlioipata mheshimiwa.
Nataka niwaambieni ukweli. Mbunge sio andazi. Andazi leo ukipata, hivyo ndio umempa miaka 5 akikupa andazi. Nani amefaidika, yeye wewe? Miaka 5 umempa. Alafu kweli ndo akurubuni wewe kwa andazi moja. Tuache hizi. Mimi ni Mgindo mwenzenu. Takatendeneje mambo yetu. Tubadilike, tuangalie sasa hivi mfumo, tumkabe sana diwani. Unaona hapa jengo haliko vizuri. Mwambie mbunge alete na simenti. Na mwakani anapiga mzigo wa bati na nondo. Tunapiga kwenye majengo yote tutayakuta. CCM oye! Tunataka kiondoka isemekane jengo hili bati zile mbunge, jengo hili simenti 100 alileta mbunge, pale choo ile alijenga nani? Mbunge.
Chake cha kutuletea mifuko 100 ya simenti ili kuondoa tatizo hili la bweni la wavulana katika shule hii ya sekondari Nangano, kwa kweli ni ukombozi. Hii kata kijiografia, vijiji vyake vinaundwa na vijiji ambavyo vipo umbali wa kilomita 32 kutoka hapa iliko makao makuu ya shule hii ya sekondari. Kwa kweli tunamshukuru sana, asichoke, aendelee kutusaidia mpaka hii bweni iwezekane. Na tunashauri wadau wengine mbalimbali kama wapo, watasikia, wataguswa, wanaweza wakaendelea na juhudi hizi alizozifanya mbunge, wakatusaidia mpaka hili bweni likamilike.
Na leo hii ametuletea mifuko 100 ya sementi kwa ajili ya kuhakikisha basi hilo bweni la wavulana linaisha kwa lengo la kuondoa utoro na watoto kuongeza muda wa kujisomea. Kwa hiyo tunasema asante sana, asiishie hapo, aendelee kuja kutushika tena.
Yaani kwa jinsi anavyoonyesha, yaani tunashukuru sana, ni msaada mkubwa sana, na aendelee kuwa na moyo kama huo.